Now, you might have come across a report from different media houses that National Assembly Majority Whip Sylvanus Osoro bribed Azimio MPs so that they could pass the Financial Bill 2023. Some of the tactics that Osoro is reportedly to have used is to give them bribe, according to the reports, and force them into missing the parliament session that passed the bill so that the bill could sail through easily. However, the MP has come out to strongly deny those reports and set the record straight. According to the Mugirango South MP, he did not use any amount of money to bribe the MPs from the opposition so as the financial bill 2023 could pass. According to him, he is the head of catering in parliament, and what he did is he just assembled the MPs, went with them to the kitchen and offered them soup. Here's what he said.
Sema ati wabunge wa opposition, na nilisema kwa Kikisii ati nilinunua wabunge wa opposition, serikali ilinunua wabunge wa opposition wakapigia finance bill. Mimi niliongea kwa Kikisii, nyinyi mlisikia wapi? Haya, na ile kitu nilisema ni kawaida. Nilisema ya kwamba wabunge tulikuwa na wao kule bungeni tukakunywa soup kwa Kikisii. Baada ya kukunywa soup, tangu siku gani jina soup iligeuka ikakuwa pesa? Mimi ni soup. Mimi ndio nasimamia catering ya wao wabunge wote kwa catering committee kule bungeni. Na nilisema tu, niliita wabunge wa opposition nikawaweka kwa catering hapo kwa jikoni mahali kuna mess yetu, nikanunua supu tukakunywa supu ya malenge, supu ya sasa. Nyinyi mkaenda mkageuza mkasema nilisema supu ni inamaanisha pesa. Waacheni unafiki bwana. Wabunge wanakunywa supu pia ama namna gani? Mwache serikali haikutumia hata ndururu kuconvince wabunge wa Azimio kupiga kura. Ni wao walikosa tu bungeni. Mwenye aliamua kukosa bungeni alikosa. Mwenye aliamua kupatikana bungeni alipatikana na akahesabiwa. Hata mmoja wenu hapa West Pokot nilimuona kule, alienda akasema "I vote no." Akasema "No, no, no", sawa. Siku ya tatu akakosa. Sio mimi sasa, mimi naweza nunua huyo jamaa, sinaona sikia kuna ndege. Sasa ni supu peke yake ndio nilimpea. Hiyo siku ya mwisho alikosa, hakuonekana bungeni. Sasa huwezi sema mimi nilimpea pesa ndiye akakosa bungeni. Yeye sinasikia ako na ndege. Sasa nilimnunua namna gani? Watu waache kuharibia wabunge jina na pia waache kuharibia serikali ya Kenya jina. Wabunge wali agree kwa kichwa yao wakapigia bill na wenye waliipinga waliipinga, na saa hii iko kotini, kotini itaamua. Tukue tu democratic, tuache fitina.